71 days sober today. Lesson for today. Kitambo kidogo nilikuwa nachukianga wale watu, wale preachers wenye wanapendanga kuhubiri ovyo ovyo. Kwa matatu, umepanda matatu, mtu anakuhubiria. Umeenda kutulia tao Uhuru Park ama Jeevanjee, uko na mastress zako, mtu anaanza kukuhubia. And I never understood why ama how. But now nimerealize usijudge mtu. Sometimes ukiona someone is so obsessed about God, it is because of what God has done for them. Juu hata mimi saa hii, I swear to God, I can preach to anyone who cares to listen that I'm sober. Sasa nikikutana na beste yangu mwenye tulikuwa tunalewa na yeye, namwambia, "Eh, mazee jo, unajua mimi sikunywi pombe jo bro. Unaweza taka kuacha pombe?" Naambia, "Bwana, niko na tumashavu." Like anyone who cares to listen that I'm sober, I am spreading the gospel, yani. I'm the bearer of good news. Wacha nikwambie, sorry. Wacha nikwambie. Unajua hii social media, we hype mediocre so much. People out there wanakuja TikTok ama Facebook ama Instagram, wanatuchocha, wanatufanya tufeel ni kama sisi ni orphans, we feel like we are being left out. But behind the scenes, guys, behind the scenes, huo msee, they got their shit together. So wewe unakuja hapo unaingia TikTok unaona mtu amepost mzinga, wewe unaenda unatoa savings zako za 6 months ndio ununue mzinga ya ngiri 10 mtoshane. Kumbe huo msee bana is your salaried friend bana, ni msee anakula mshahara yake akiso every month. So hata akitumia pesa yake vibaya saa hii anajua next month mshahara ingine inakuja. So nimerealize bana, every time I get a chance to tell people that I'm sober bana, I'm gonna spread that gospel whether you like it or not. Mimi sahii mimi nitakuwa kama wale wahubiri wenye they shove God down our throats by fire by force. I'm also going to shove down my soberity down your throats. Like every chance that I get to preach soberity to someone, sitai waste. Ndaitumia. Kama atasikiza sawa, kama hatasikiza maybe kuna siku moja atakaa. Juu hata mimi before I got sober and clean, I was offered so many chances. People used to talk to me, watu wenye hawakunywa, hey, MABETA mazee, hii pombe bana, kuna venye inakupeleka. Sasa hiyo kwani ungeni advice? Hakuna mtu mwenye anakusikizanga vizuri ukimuadvise kama mlevi. Ngoja umalize kumuadvise aende akunywe akufikirie, atakutusi vibaya sana. I'm making dinner. Potato, I'm making potato wedges, kachumbari and some meat. Hii ni 500, hii ni nyama ya 500. Sasa hii hiyo 500 yangu ningekuwa nishakunywa kaunti 300, nikakula mtura ya 60 na waru mbili, nikakuja nikalala. Sasa hii pesa yangu natumia mwenyewe. But I have realized I have become very stingy with my money. Kumbe pombe ndio inafanyanga mtu anakuwa mgenerous. Mimi tu kitu yenye siwezi nyima mtu ni chakula. Lakini ikifika ni kununua pombe, siwezi nunulia mtu pombe saa hii. Labda kama tunaenda kuguzishana tususu. Hapo naweza sacrifice ninunue nikijua jioni nitaenjoy. Lakini ati MABETA, MABETA nishikie cup. Well, mimi can never be me. Anyway, I'm trying to marinate my meat. Natengeneza choma sauce homemade juu choma sauce yangu iliisha. Unajua kusota inafanyanga unakuwa creative. Ukisota una get creative. So I'm making some potato wedges and some nyama choma. I've been craving for nyama choma the whole day. Na siku hizi nimelisema hakuna kununua. Nikicrave pizza napika. Si I have an oven, ndio maana Mungu amenibariki na oven juu anajua taste buds zangu zinakuanga zimeomoka. So 71 days sober, feeling amazing, feeling fantastic, feeling delirious, feeling, yani it's the best feeling ever. For the first time in my life, in 15 years, I'm sober. Like, naamka na experience sobriety in its purest and raw form. And I'm enjoying it. Siwezi, I can't compare this feeling with anything else. So, waendelea tu kukata maji kwa raza. Hii mwaka kazi yangu ni moja, kutengeneza mafurumbanya. Hii mwaka nayo hizi mafurumbanya lazima zimuok, si ati nini, lazima zimuok.
Mkuwe na jioni njema na mkuje supper. Now you know,